Hali na maafisa wako ange zaidi kuhakikisha yoyote ambaye labda hana shughuli sio mwenye kupita katika sehemu hii. Ima hivi sasa tukielezea tu ni kwamba ni maafisa wa polisi pamoja na wale ambao kupambana na ghasia wanajaribu kuwadhibiti baadhi ya waandamanaji ambao wametoka katika baadhi ya mitaa hapa Nairobi na wanajaribu kuingia katikati mwa jiji la Nairobi ili kuzua ghasia. Kuna wale vijana ambao tuliweza kukutana nao ni wachache sana, ambao ni vijana wa Gen Z wanaoshiriki kwenye maandamano haya, lakini idadi kuu nakuta kwamba ni watu ambao wamekuja kufanya, tuseme ni washukiwa, tunashuku kwamba wamekuja kufanya ama kutekeleza uhalifu katika maeneo haya, ikiwa ni kubomoa baadhi ya maduka na kuharibu biashara, isipokuwa kuingia katikati zaidi hadi katika baadhi ya majengo ambayo ni ofisi za serikali. Kwa mfano jumba la KICC ambalo linakuwa na mikutano, kumewekwa maafisa wa polisi hapa wako ange na kusema kwamba hawatoruhusu hata wapiga picha wapige picha, lakini tunaheshimu ni kazi yao, ila hawatoruhusu yoyote kupita zaidi ya hapo na kuingia hadi kufika katika majengo ya bunge. Usalama umeimarishwa sana katikati mwa jiji la Nairobi kiasi cha kwamba iwapo kuna magenge yoyote labda ambayo yanashukiwa kuja kutaka kuharibu mali au hata kufanya wizi na vitu kama hivyo, makundi yoyote yanaonekana yakikusanyika, wanarusha vitoa machozi, wanawatawanya na wanasema kwamba hawataki kuona makundi kama hayo. Ashley, kwa sasa hali ni tulivu, isipokuwa tu kuna ule wasiwasi na tutakuwa ni wenye kuelezea kinachojiri, manake sehemu ya nje ya sehemu hii ya katikati mwa jiji la Nairobi kidogo kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu kuingia katikati, ikiwa nia yao bado haijajulikana kwa sasa, ila ni waandamanaji au ni watu ambao wanaotaka tu kuja kuzua ghasia na kadhalika. Ashley.
Aya, asante sana Manzu, na pia uwe mwangalifu ukiendelea kutujuza. That is Ali Manzu just coming to us live from the Supreme Court, just outside Supreme Court. And where he was, as you saw in your screens, the area is a bit calm, as you can see right there on the pictures on your screen, where you're seeing engaged running battles between the police and the protesters is on a different street. This should be either Moi Avenue or Kenyatta Avenue Street, where we can see their stones have been placed on the roads. We're equally seeing some fires are being burnt as the crowds and police office crowds build and police officers try and disperse those protesters who are protesting, and with no clear agenda as of now as to why the protesters are protesting. But if you look at the mobilization that was seen online on social media platforms, is that the protesters are saying they want accountability. They're saying that they do not want a national dialogue as indicated by President William Ruto last week. What they're saying is they want those police officers or any other individual that was held accountable for the extrajudicial killings that were witnessed during the earlier protests. They want them to be brought to book. They want justice for their comrades who fell during those anti-finance bill protests. And they're further adding that they believe that the president calls for dialogue is not in good faith. They're saying there's nothing to talk about. All they want is action. They're equally lamenting of the fact that the government, that is the Kenya Kwanza government, has not fulfilled the promises that were made during the campaign period. So the hashtag that these Gen Zs have been using is rage and courage, as they claim that they continue fighting for a better Kenya. Those are live pictures you're seeing on your screen. That is the situation in Nairobi.